Excuses sasa zimekuwa anakuwa hivyo mwanzo. Leo wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Miongoni mwa sababu zake humo katika vitu kuvizungumza na international break kaiweka vitu, kwani international break ameenda wachezaji wake peke yake? Afu after all nadhani pia naye ni moja kati ya watu ambao wanachangia hicho ambacho anakipitia. Kuna maamuzi binafsi ambayo anayafanya na yana cost. Kwa hiyo asijifiche sana kwenye hizo sababu zingine, rather than na yeye anatakiwa awe part of the responsibility kwa yale ambayo anayafanya, maamuzi yake binafsi. Kwa mfano hata the substitution jana, unaweza kuzungumzia wachezaji ambao hawapo kwa kadri utakavyotaka, lakini kuna kiburi chake ndani yake kimeigharimu timu at some point. Hiyo lazima akubaliane na hiyo. At some point hiyo lazima akubaliane nayo. Sijui yeye atakuwa analionaje, lakini huo ndo mtazamo wangu.
Kiburi kivipi?
Some decisions ambazo anachukua yeye kama mwalimu. Kwa mfano, hakuna mtu asiyejua au asiyeona katika huu mpira ambao anaangalia ligi akaangalia na akajua kama kwa sasa hivi Chama ni better kuliko Aziz. In form. Alafu unacheza against a team ambayo imeamua kukupa mpira na unacheza almost kwenye final third yao. Moja kati ya vitu ambavyo Chama iko good at.
Kwa fungua watu.
Exactly. Alivyoingia uliona kuna penetration kama mbili au tatu alizipiga na zilikuwa zinafika. Zinapita. Na hata alivyoingia alienda wide. Achana na hiyo. Katika timu ambayo imeamua kucheza low block kama vile, sijui Musonda ni chaguo lake la ngapi kwenye strike. Lakini I think Mzize ni better option kama umeamua kuto kuanza na Dube at this point. Alafu kwenye substitution yake baada ya Aziz baada ya Andabwile kuumia, probably mimi kwa hapo sasa siwezi kusema ni hapo siwezi kuiweka kama lawama au whatsoever. Nadhani mimi ninge opt kama ninge opt kuingia Abuya kuliko Shua, ambaye Abuya ameonekana kuwa na more minutes kuliko Shua msimu huu. Alafu nadhani angefanya kitu kizuri zaidi kuliko alichokifanya Shua. Na maybe kama wangekuwa na strikers wazuri ambao wanaweza kupiga vizuri, chances zilikuwa zinapatikana ujue za kushoot. Na umeona Shua ameshoot almost, amepata nafasi kama mara mbili hivi za kushoot. Sema tu Shua sio mtu ambaye ni shooter mzuri. Sio shooter mzuri. Kwa hiyo labda kama wangekuwa na ingekuwa ni nafasi ya wao pia kutumia hiyo kufungua. Mara kadhaa unajua hapa pia tukizungumzaga na nadhani pia kuna siku hapa Mbangila kunazungumza miongoni mwa namna ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukaitumia kufungua watu ambao wameweka hiyo low block, shooting ni moja kati ya njia ambayo unaweza ukaifanya. Na hizo chances zilikuwa zinapatikana jana za kufanya hizo attempt. Lakini kwa sababu pia sasa hivi Yanga ni kama wale watu ambao wanataka afungie goli ndani ya box. Kwa unakuta sometimes ni kama wana overplay. Hawateki hiyo riski. Hizo chance kazichukua Shua tu mara mbili. Sikumbuki mwingine ambaye amefanya hizo attempt za kushoot jana. Maxi, lakini nayo ilikuwa ni off target.
Mudathiri kidogo.
Ambangile. Karibu, karibu.
Naelewa.
Tumemsikiliza Gamondi na tukaanza moja kwa moja, tujamsikiliza kocha wa Tabora United. Nadhani twende hapa tuje kumsikiliza.
Kazaliwa mwaka 1991. Kocha wa Tabora.
Mwaka 91.
Kwa hiyo anapaswa kukuamkia.
Of course, yeah.
Alafu anashinda mechi tatu consecutive, si ndio? Na hizo mechi tatu sio za kitoto. Sio za kitoto hizo mechi tatu.
Mi nafikiri hoja ya George Job hapa naielewa. Lakini jana kama nikisema nitafute positive ya Yanga kwamba bwana ibeba hii ndo positive, rudi nayo mazoezini, goli peke yake.
Ni goli peke yake.
Goli peke yake. The rest was poor. Yani na cha kufurahisha na cha kuambia mkule, sasa hivi hata uwafuate wachezaji wa Yanga wenyewe tu wanajua jana ni walikuwa bad. Yani uangalia hata body language. Huwezi angalia body language hata ya wachezaji wa Yanga, baadhi yani zaidi ya 80%.
Hii inasababishwa na nini?
Nafikiri kwanza unajua mtu hata akiwa amecheza vibaya anahitaji mpinzani ambaye amejiandaa kutoa adhabu stahiki. Kwa nimepita mitandaoni sana, Yanga this, Yanga that, Yanga this, Yanga that.
Exactly.
No, it's Tabora United.
Ambao they had a proper game plan.
Walikuwa na game plan nzuri na wakatoa adhabu stahiki. Nitakwambia moja, niambie kuna rafu ngapi ambazo Tabora walicheza katika mita 25 30 za mwisho? Inawezekana moja au mbili. Don't make unnecessary foul. Hawakufanya foul ambazo sio za lazima.
Zaidi zilikuwa zinachezwa na Makambo huko mbele.
Always walikuwa wana intercept mpira, wana close down, usipige shuti sehemu sahihi, and then kama ni maelekezo ya kocha, I mean nampa credit yake kubwa mno ambayo sijawahi kuitoa sehemu nyingi sana. Nitakwambia kwa nini nampa hiyo credit. Kuprofile wachezaji, kujua mchezaji gani anaruhusiwa kufanya nini, mchezaji gani haruhusiwi kufanya nini. Hapa saizi mnaongea kwamba Sure Boy alikuwa anaachiwa apige mashuti. Inawezekana kuna sababu. Close down Chama, close down Azizi, close down yoyote yule, yule let him shoot. Kwa sababu ataweza kupiga mashuti hata 6, 7, 8, 9, 10 yasiwe na madhara. Na ndio maana mchezaji ambaye walimsahau kupiga shuti mpira uko wavuni. Kwa sababu Mzize anaweza akapiga mashuti vizuri. Kwa ameprofile vizuri, tuta close down sehemu ambazo ni sahihi. Hakukuwa na space ya kutosha kwenye half spaces. Pale mbele yao ya safu yao ya kiungo ni kama vile walikuwa wanawaambia Yanga, mita zaidi ya 35 you can have the ball. Mita mpaka kuanzia 25 hakuna space. Kwa kama mnaweza kumfunga Mandanda au Masalanga, by the way magolikipa wote wawili wamefanya vizuri. Kama mnaweza kuwafunga kuanzia mita 40 na kuelekea mara, fungeni, tutanyosha mikono juu, fair play.
Fungeni.
It's a good shot. Kwa sababu ule ni umbali mrefu sana, ukifunga pale unabidi umpe credit pia na mpigaji, kwa sababu ni mbali sana kule mpaka unamfunga golikipa, lazima akiwe kitu special ama golikipa afanye mistake kubwa. Kwa Tabora game plan ilikuwa nzuri. Moja, hakuna space katikati ya safu yao ya ulinzi na kiungo, hakuna kwa wale namba 10 sijui viungo washambuliaji wa Yanga kuoperate vizuri. First half kidogo kuna muda walikuwa wanachelewa kwenye action, wanachelewa. Na ndio maana Yanga zile 1 2 1 2 walikuwa wanatoka. Second half none. Kwa wakawa wanawaambia Yanga njia pekee mtafunga, nendeni pembeni, alafu Nkane na Kibabage wapige cross. Mipira yote ya juu masenta back wao wote wawili walikuwa na head vizuri sana. Hakuna space. Magolikipa wanakwenda wanakamata cross ama wanapiga ngumi. Kwa game plan ilikuwa nzuri. And then ukishafanya hivyo, uwezo ukafanya hivyo kwa dakika 90, lazima nawe na uwe na hatari kiasi. Wale watatu mbele, Sonye, Chikola pamoja na Makambo. Makambo anaweza yani hana shida ya kucheza goli la mpinzani kalipa mgongo, kwamba hold mpira tu asubiri wenzake. Yacouba Songne ni carrier mzuri, anaweza akatembea na ule mpira. Chikola Cherana anapasua kweli, lakini pia ni dribbler pia mzuri. Kwa hiyo tayari una silaha tatu ambazo zinaenda kuakisi mnachokifanya off the ball.
Na ana shoot vizuri pia.
Kwa bila mpira, kazi mnaoifanya ili iwe na manufaa, kuna sifa za wachezaji watatu au wawili au yoyote, hata awe mmoja wawili mbele, mnahitaji wawe nazo, na walikuwa nazo na wamefanya ile kazi kwa ufanisi katika magoli yote. Nafikiri kuna mwingine atasema goli la tatu lilivyopigwa Chikola, sijui alivyopiga goli la kwanza. Mimi nalipenda sana goli la pili. Na why nalipenda goli la pili? Baada ya golikipa kucheza penalty ndio ilikuwa inayoyoma kwenda half time, si ndio? Angekuwa Kaudaka, angekuwa golikipa mwingine Kaudaka, angekaa nao
Yeah.
Angeweza kupoteza muda.
au angeweza kuupiga nje kujifanya kaumia. Think haraka sana. Aligundua wachezaji wote wa Yanga wako out of position, hawako kwenye defensive shape nzuri. Let's go long. Bang, 2-0, mlima mrefu.
Yakuba versus Nkane.
Haraka.
Mlima mrefu tena wa kurudi. Kwa hiyo utasema vyovyote unavyotaka kusema kuhusu Yanga, walikuwa na bad match, sijui attitude mbaya, sijui nini, lakini ilihitajika timu yenye game plan nzuri kutoa adhabu stahiki. Nafikiri tatu hizo na ndio ilikuwa shot on target. Ama ilikuwa
Na nikapiga pia.
kama nne, 3 goals.
Shot on target 4, 3 kambani.
Na
Ufanisi wa level ya hali ya juu sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakaweka kisingizio, of course Yanga walikuwa bado, walikuwa poor vyovyote. Na ndio maana hata wao huwa wanawakutaga watu wako vibaya, wanawapa adhabu 5 sijui nini.
wana tano.
Kwa hiyo ukiwa vibaya utahitajika mtu ambaye yuko vizuri hakuonesha, yani ufanye, utalipa kila gharama ya makosa unayoyafanya. Kwa credit kubwa sana kwa Tabora, game plan nzuri, wachezaji walikuwa discipline, na ndio maana hata ukiangalia kwenye cards inawezekana wana yellow cards hata nyingi.
Yeah, na
Kwa yani walikuwa wanajua tuna intercept kama physically na jinsi walivyokuwa wanacheza, waangalie mpaka kwenye dakika ya 90. Unaona Tabora tukisema tunaongeza dakika 20 bado wana energy.
Walikuwa bado wana energy na wanautaka mpira.
That's a proper team ambayo imekuwa coached kwa kucheza na ya game. Pale kwa mfano angefungwa, kocha wao angesema oi, well done Yanga, kwa sababu wachezaji wake kocha wamefanya kila kitu sahihi. Kwa hiyo yani hizi narrative zianze kupungua kusema Yanga ilikuwa hivi, Yanga no, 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 no. Tabora ilikuwa better timu uwanjani.
ya katika siku siku, kwa sababu unajua kuongezea hata kwenye magoli yote ambayo wamepoteza jana Yanga, ukitoa goli la kwanza, zile goli mbili zingine zote unagundua idadi ya wachezaji wa Tabora wanaoshambulia ni kubwa kuliko idadi ya wachezaji wa Yanga wanaolinda. Kwa sababu maanake hapo ndo utaelewa kama that was a plan na walikuwa wana stick kwenye plan yao. Tukipata nafasi ya kushambulia tunapeleka idadi ya kutosha. Unajua shida ya timu zingine inapopata nafasi ya kushambulia kama hivyo against Yanga, against Simba, against Azam, labda hizi timu zingine za kawaida, idadi ya washambuliaji inakuwa ni ndogo kuliko wanaolinda. Sio kama unaelewa. Kwa kunakuwa na changamoto kwenye kuiconvert hiyo nafasi. Lakini pia ukiangalia execution ya zile nafasi ambazo wamezitengeneza jana Tabora, hamna goli pale utaliangalia sasa hapa Diarra umefungisha.
Hakuna.
Hamna. Goli la kwanza lile la Chikola, hata Diarra angejiandaa kuanzia asubuhi. Pale ni pagumu ilipowekwa. Goli la pili mpira unapita katikati ya miguu ya beki, kwa mpaka aje aone Diarra na kule ilipowekwa, amejaribu kustretch lakini asingeweza kufika. Goli la tatu ndo kile unachokiona. Ana shift kutoka post ya huku kurudi huku ambako ndo cross imewekwa, mtu kaishaiweka volley imekatikia pale chini. Huwezi kufika. Kwa hiyo credit kubwa.
Na goli la tatu hata huyo aliyeshoot angeamua kucontrol.
Angeamua kutuliza.
Bado angeweza kutuliza, angemchagua kipa au angepiga hata pasi tena.
Sio tu kutuliza. Alikuwa na option ya kuweka tena pasi nyingine kwa sababu idadi ilikuwa ni 3 against 2 nadhani kwenye box.
Kwenye box alikuwa Aucho na Mwamnyeto wawili tu dhidi ya watu wanne.
Aucho na Mwamnyeto 2 against wanne au watatu wa Tabora.
Mnaachaje kufungwa pale?
Sasa ni kama vile team nayo Yanga ni kama vile wanasema wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma.
Wanyuma wanyuma.
Alafu sasa hao wa nyuma wa nyuma, majority of them sio watu ambao ni wazuri kwenye kuzuia.
Lakini nitarudi Gamondi, baada ya kugundua baadhi ya madhaifu alishindwa kuibadilisha timu na namna yake ya uchezaji.
Hapo ndo nilipokuambia kwamba asituambie tu masuala ya international break na mengine. Kuna makosa yake binafsi yamo ndani.
Okay.
At that point naamini kwenye miongoni mwa substitution ambazo zimeshangaza sana watu ni kutoka kwa Pacome. Ndio mchezaji ambaye anaweza akachukua eneo kubwa la uwanja, yani akapunguza mtu mmoja, wawili au watatu, akalazimisha kuingia na vitu vika happen.
Kalazimisha.
Wewe kwenye ubao wako wa kwanza unaoita kubadilisha watu watatu, naye yumo ndani. Yani plani yako ilikuwa iko kwenye kitu gani sijui. Lakini kuna namna ambayo sidhani kama ni lugha sahihi sana kuitumia, lakini kuna
Unaweza kutumia kama hiyo.
Yeah, Job, mimi ninaamini jana afanye substitution sahihi, afanye substitution vibaya, yani vyovyote, hata angefanya substitution sahihi ama team selection pengine labda ingekuwa wachezaji ambao sahihi ambao kila mtu anaamini wangeanza, lakini kwa ile attitude ya jana, kwa sababu mchezaji mmoja wawili hawezi kubadilisha, anatakiwa iwe timu yote. The way walivyokuwa wanacheza ni kama vile hawakuwa ready kwa ajili ya mechi, na ndio maana mimi naamini Gamondi anaweza kaongea anavyotaka kuongea. Nafikiri kuna mstari mmoja tu atakiwa akandamize kwamba it's well beaten, tumefungwa vizuri, tumefungwa na timu ambayo ilikuwa vizuri uwanjani. There's no shame.
hayo ndo maneno mimi nataka kusikia hayo.
Yani inabidi tu sometimes ukiwa kama kocha utaongea vitu vyote alafu nyosha tu mikono juu, fair play, well beaten. Yani nimeadhibiwa ni kama mimi ninavyoadhibu watu wakiwa wapo wapo tu.
Wamefanya makosa.
Kwa na yeye yani mtu anaweza akamtengenezea hapa akamtafutia excuse, labda Pacome asingetoka, labda Chama angeanza, labda Baleke ingekuwa hivi, labda no, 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 no. Kulikuwa na watu wengine 11 uwanjani na ambao wametoka mpaka substitution ujue za Tabora zilikuwa spot on na katika wakati sahihi. Yani wakati ambao ilitakiwa Yakuba na Makambo watoke ndio ulikuwa wakati sahihi, na wakaingia pia watu sahihi.
Wametoka.
Kwa hiyo yani atatafuta angeanza huyu angeingia, just well beat.
Yote kwa yote ya Mbangile, kuna upande wa pili wa Gamondi ambao watu wameujua.
Hapo hapo.
Tutakuja hapo. Upande wa Wa Gamondi kuna watu ambao wameshaujua.
Mimi kabla hujaondoka Mbangile.
Ili halina ubishi.
Hapo hapo.
Joto la Consumer Choice Award Afrika limezidi kuongezeka na washiriki wa mwaka 2024 wameshatangazwa na sasa ni muda wa wateja kupiga kura kila mmoja. Zoezi la kupiga kura litakamilika tarehe 20 ya mwezi Novemba na baada ya hapo basi washindi watatangazwa usiku wa tarehe 30 Novemba pale Superdome Masaki. Hii si ya kukosa hata kidogo. Kama mteja, hakikisha unashiriki kupiga kura kampuni au bidhaa zako pendwa